Sasa huku mambo yamekuwa ni moto, timu wameamua kugeukiana wenyewe kwa wenyewe. Nataka kufahamu ni timu gani hiyo? Wewe cha kufanya baki nasi hapa katika chaneli yetu ya Udaku, cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. BABALEVO kama tunavyomfahamu, mzee wa kulopoka, chawa kindakindaki kama mwenyewe anavyosema huyu, leo ameonekana kuchukizwa na kumpa madongo live Rayvanny baada ya kuposti katika Insta story yake na kusema kuwa nidhamu sio uoga, heshima ni kuheshimiana. Hayo ni maneno ya mzee mzima BABALEVO kwa kuandika hiyo, na chini akasema hivi: usimdharau na wakati mimi sijawahi kukudharau wala kukuvunjia heshima, unapata dhambi kubwa sana. Hayo ni maneno ya BABALEVO ambayo amemwandikia Rayvanny kuwa aache kudharau na amuheshimu kama yeye anavyomuheshimu. Na akaendelea tena kusema, hajaishia hapo, akamposti kabisa na kusema kuwa kwa mara ya kwanza leo nimekuona mpuuzi sana Rayvanny. Akaamua amtaje kabisa, asiishie tu kusema tu, watu wakabaki wanajiuliza, akaona awarahisishie, awatajie kabisa kuwa mtu huyo ni nani, ili tu moyo wake upate kutulia. Huyu ni BABALEVO. Tunafahamu BABALEVO ana bifu na timu pinzani na wale wote ambao wanamdisi wakimsema vibaya Diamond Platnumz, yeye lazima hawavae. Leo ameamua kuja kwa Rayvanny, sijui amemkosea nini, hatufahamu wenyewe wana siri yao kitu gani walichokoseana. Tusisahau kuwa BABALEVO huyo huyo ambaye yupo katika kikundi cha Wasafi, yani yuko karibu huko, niseme ni chawa wa Diamond Platnumz, nikisema hivyo labda itakuwa inaeleweka vizuri. Yeye alimdisi H Baba baada ya mechi ya Simba ilipokuwa inachezwa, H Baba kuonekana kumuomba fedha meneja wa Harmonize, na baada ya hapo akapewa shilingi 10,000 na sijui alienda kununua nini, ila kwa maelezo ya H Baba mwenyewe alisema kuwa aliomba hela ya maji, yeye sijui alikuwa na dola mfukoni, kwa hiyo akaona bora muombe meneja hela pale akachukue maji wanywe na mambo mengine kama hayo. Baada ya hiyo clip ilitembea sana. Baada ya hayo H Baba akajitetea kwa namna hiyo. Sasa BABALEVO sasa tunafahamu huyu ni hasimu wake, yeye akasema hivi: da, nadhani njia pekee ya kumsaidia huyu H mama ni kumpa bakuli kubwa ili awe ombaomba. Hivi mtu una ndevu nyingi vile alafu huna hata 10,000? Akaweka vimoji vya kushangaa na kucheka. Akaendelea kusema, alafu akitoka hapo anaenda kujirekodi akimsema Diamond Platnumz eti hana hela. Mi niliwaambia naweza kuwalea watu kama H mama 65. Kuna watu walibisha. Nadhani sasa tunaelewana vyema. Hayo ni maneno ya BABALEVO kwa kumsema H Baba baada ya kuonekana akiwa ameomba fedha hiyo siku. Na leo tena H Baba huyo huyo amekuwa na bifu na Rayvanny. Sijui shida ni nini? Hebu tuendelee kusikiliza zaidi. Mimi nitazidi kuendelea kukuletea kila kitu ambacho kinazidi kuendelea na kinachotokea mpaka tujue wamefikia wapi ama imekuwaje, mambo ni hivyo. Maana BABALEVO hawezaki kuvunga kitu ikitokea hapo hapo ana kiposi, hana moyo wa kaba huyu baba. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli mpaka Rayvanny leo. Basi kesho kutwa tutasikia hata kwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Mimi ngoja niishie hapo.